Tena mtazamaji, kila siku ya Jumatano huwa tunazungumza kuhusu masuala ya afya, kuhusu jinsi ambavyo afya inaweza kuboreshwa humu nchini. Tunajua kuna hospitali nyingi ambazo zinasema kwamba hazina vifaa vya kutosha, lakini kule pia tunashuhudia visa vya watoto kuzaliwa mapema. Je, ni mbinu ipi nyingine ambayo inaweza kutumika mahala ambapo hakuna zile mashine? Na ndiposa leo tunazungumza kuhusu Kangaroo Mother Care. Unajua yule mnyama kangaroo ambaye huwa anabeba mtoto wake pale tumboni. Sasa mama anambeba mtoto wake vile. Na kuna watoto ambao tuko nao, tutaangalia iwapo tunaweza kuwaleta hapa studioni waweze kuwaona wale ambao walibebwa hivyo na mama zao na sasa wako wazima. Tutakuwa tukiangalia iwapo tunaweza kuingiza studioni upate kuwaona muda usiokuwa mrefu. Lakini hapa studioni pia tuko na daktari ambaye anashughulikia watoto kama hawa. Daktari, swala ambalo wakati ambapo ulizungumza ukasisitiza kwamba ni lazima mtoto yule apate maziwa ya mama, swali ambalo linajitokeza ni je, iwapo mama hana uwezo wa kumnyonyesha yule mtoto inakuwaje?
Sasa vile emphasis kubwa sana ya wakati tunaongea mambo ya KMC ni breastfeeding. Na breastfeeding sio lazima ikuwe mtoto ananyonya on the breast. Bora anatumia maziwa ya mama yake. So hiyo inaweza kuwa mama anaweza encouragewa, ana express, anatoa maziwa, anaweka kwa kikombe, alafu mtoto anapatiwa. Kuna njia nyingi za kupatia mtoto maziwa ya mama. Anaweza tumia kikombe. Wakati mwingine, wakati watoto wengine ambao ni wachanga zaidi, tuna hata wapatia na tube, through a tube yenye imewekwa through the mouth ikaenda kwa tumbo, so maziwa inapitia hivyo. So kwa kusema breastfeeding hatumaanishi lazima mtoto anyonye, though ukipata mtoto mwenye amewekwa kwa KMC pia anajua anaweza kunyonya earlier than others wenye wamemanajiwa in the incubators. So haimaanishi ni lazima mtoto akuwe akinyonya, anaweza pata maziwa ya mama yake through other means. Yes.
Na ni lazima yawe ni maziwa ya mama.
Maziwa ya mama is the only feed that a baby should get. It is what tuna emphasize.
Na wakati mama anasema hana maziwa, unajua kuna wengine wanasema mimi sina maziwa, au labda anatumia dawa au ni mgonjwa, haruhusiwi kumnyonyesha mtoto.
So kabla tu Okay. So when hakuna, there is absolute, hakuna njia ingine, kumaanisha tumeangalia hizo madawa tukaona ni kweli zinaweza dhuru mtoto, which is not very common. Alafu pia tume encourage mama, tumemsupport, tukishindwa kabisa ama for some other reason mama hawezi patia mtoto maziwa yake, the next option, we've said option ya breastfeeding is what kila mtoto anafaa kutumia. The next best option ni kama mtoto anaweza pata maziwa ambayo ni ya mama lakini not necessarily ya mama yake. Hiyo ndio tunaita donor human milk. Kwa sasa hatuna hiyo service as yet in Kenya, but very soon we shall be able to be doing that Pumwani, sababu we are introducing a service ambapo tutaweza kukua na maziwa ya donor. So hao watoto wenye wanahitaji maziwa lakini hatuna maziwa ya mama yake for some reason, basi wanaweza tumia hiyo. So that is option 2. Hata sitaki sana kutaja mambo ya formula because we know the baby's best food ni maziwa ya mama.
Na umeleta wazo ambalo ni zuri sana kwa sababu unajua kuna kina mama wengi ambao wao wamebarikiwa wana maziwa mengi, wengine hata wanauliza watayapeleka wapi. Kwa hivyo mkianzisha mpango ambapo wale ambao wana maziwa mengi na wangependa kupeana kwa watoto kama hao, nadhani ni wazo zuri sana na ni mpango ambao mnapanga kuanzisha. Kwa hivyo hii Kangaroo Mother Care ni kitu ambacho kinafanyika nchi nzima au ni Pumwani peke yake au ni kitu ambacho tunaelekea kukiona katika hospitali za humo nchini?
Kangaroo Mother Care for now imekuwa inafanyiwa what we call skill up. So the county referral hospitals za Nairobi na hata Kenyatta National Hospital wako na hiyo service tayari. And plan ni kuwa kila hospitali ambayo inashughulikia hawa watoto wachanga inahitajika waweze kuemphasize hiyo service.
However, hata wenye hawako na sababu sasa lazima ikuwe ni ward iko na kitanda ya mama na mama analala na mtoto akiwa kwa kifua yake.
Kwa hivyo haumweki chini.
So no, anafaa kukua hapo throughout hata akienda nyumbani, sababu tunawa discharge, like policy yetu Pumwani huwa tunawa discharge watoto mama akiwa confidence, mtoto akiwa sawa at 1.8 kilos. So unaona huyo bado ni mtoto mdogo, so anaendelea kukaa na hiyo position hata akiwa nyumbani. Anatolewa tu ideally wakati mama anaenda kwa bathroom ama anaenda kuoga, and in which case sio lazima mama, hata baba anaweza kuwa anafanya hiyo jukumu.
Kwa hivyo lazima awe pale kupata joto la mwili kila wakati.
So ni muhimu, it is advisable at least kila akae hapo for at least an hour continuous and ideally 18 hours. 18 hours in a day akuwe for maximum benefits, eh?
Na hadi lini?
Sasa hadi lini mtoto mwenyewe, the good thing, mtoto mwenyewe ni yeye inafika mahali ana discharge, anakataa hiyo position, sababu umeona umeweka mtoto hapa kwa kifua, tumikono tumekunjika, miguu pia, alafu amefungwa, so inafika age mtoto mwenyewe anakataa hiyo position. So but in terms of follow up, tunawa encourage at least mtoto lazima akuwe amefika at least 2.5 kilos, lakini si lazima, hata mkubwa wa hivyo kama atakubali anaweza endelea, but most of the time the baby discharges mwenyewe kutoka hiyo position, anakataa, anaona imemfungia sana.
No. Na ndiposa ningependa wakati kabla tumalize hiki kipindi watazamaji waone hawa watoto, kwa sababu nimeelezwa kuna mmoja wao alizaliwa akiwa na gramu 600 na sasa hivi yuko sawa kabisa.
Yes. Yes, a beautiful baby.
Kwa hivyo na umetueleza kwamba uwezekano wao wa kupata magonjwa unapungua wakati ambapo unambeba mtoto vile kifuani.
So kuna benefits mingi sana za KMF.
Nyingi sana. Kwa hivyo
Mojawapo ni joto, temperature. Mama ana transfer hiyo heat kwa mtoto mwenye amekalisha kwa kifua. That's one. Alafu pia tumeongelea kuhusu breastfeeding, pia hiyo inasaidia maziwa kukua mingi, inatoshelesha mtoto. Number 3, unapata infection sababu wako kwa mama yake, kwa kifua ya mama yake, infection pia zinakuwa chini. Alafu pia unapata weight gain. Yani uzani, uzito wa mtoto, weight inapanda haraka zaidi kuliko wale watoto wenye wananasiwa kwa incubators. So unapata anaenda nyumbani sooner than ingekuwa kama anatumia njia zingine za care.
Unajua kile ambacho kinapita kwenye fikra zangu, nasema kwamba unaona vitu tukizifanya natural zinakuwa ni bora zaidi kuliko kutumia mbinu za kisasa, sijui utumie madawa, utumie nini. Na huyu mtoto kuna wakati ambapo anaruhusiwa kuoshwa au akae tu pale, ama wakati kumchange unafanyaje vitu kama hivyo?
Well, yes, within those three, kila wakati, in fact, kila wakati it is encouraged. The care hii ingine ya kupangusa mtoto, hiyo inaendelea tu kama vile mtoto mwingine. This very small baby, sometimes vile tunaosha ni what we call like kuwapangusa with warm water, sometimes with cloth ama cotton wool. Lakini pia anaweza oshwa, bora tuna maintain hiyo milango zimefungwa, the room is warm, madirisha zote zimefungwa na una expose tu mahali unaosha. Tuseme kama unaosha mkono huku kwingine kwote kumefunikwa, ni mkono tu iko exposed.
Na wakati huo wa kumchange, unamchange haraka haraka, unamrudisha?
No, kawaida tu vile inafaa kuchange kawaida tu vile watoto huwa wanachenjiwa.
Na leo mtazamaji, kwa wale ambao mna maswali, tunazungumza kuhusu Kangaroo Mother Care, kuhusu watoto ambao wanazaliwa mapema wakiwa hawajafikisha ule wakati ambao mama anastahili ama anatakiwa kujifungua, ile tarehe ambayo mama huwa amepewa, na ni manufaa makubwa pia kwa mama. Ni manufaa gani ambayo anayapata?
So kuna manufaa pia ya mama. First, anakaa akiwa na confidence ya kuchunga mtoto wake, sababu unapata tunamsupport. So Maziwa, tunamuonesha vile anafaa kufeed mtoto, so mother is more confident.
Mm. Mm.
Of course hospital stay pia inapungua.
Mm.
Yeah, the hospital stay pia inapungua kwa mama na gharama pia.
Mm. Na gharama pia, kwa sababu kuweka kwa incubator ni gharama kubwa sana. Na leo tuko na mama ameingia studioni na tuko na watoto wawili. Sasa jina lako ni nani mami?
Mimi naitwa Stella Mwikali Musyoki.
Na mtoto wako
Huyu anaitwa Mesha Kamumo, huyu anaitwa Faith Mutheu.
ni twins? Ah, Faith. Sasa na wote ulijifungua, na kisha ulijifungua wakiwa na kilo ngapi au uzito uzani gani?
Huyu alikuwa na 1.2 na huyu alikuwa na 1.4.
Mm. Mhm. Alafu kisha mm.
Alafu vile nilijifungua hivi wakapelekwa nursery.
Mm. Mm.
Sasa vile walipelekwa nursery nikakaa huko kwanza, wiki ya kwanza huyu alikuwa mgonjwa, alikuwa na shida ya kupumua.
Mm. Mm.
Then hiyo wiki ya kwanza ikienda kuisha ndo nikaona daktari.
Mm. Mm.
Kaniambia hawa watoto nikisha feed na wawekelea kwa kifua, Kangaroo mother care style.
Mm. Mm.
Sasa nilikuwa naenda huko na wafeed, alafu nikisha feed wote na wabeba na wawekelea kwa kifua.
Unajua hilo lilikuwa limenitoka. Twins wanabebwa vipi? Au wale ambao wana watatu wanne wana na ulikuwa mm.
Sasa wote kama ni wawili, unatoa nguo, unabeba bila nguo na mtoto unambakisha na pampers peke yake na kofia na socks.
Mm. Mm.
Alafu mmoja unamwekelea hii side kama amekulalia vizuri na mwingine hii side wanaangaliana.
Mm.
Alafu unajifunika.
Mm.
Hapo anapata joto yenye inastahili.
Uliwabeba hivyo kwa muda gani?
Sasa nilikaa huko wiki 3 nikiwabeba wote wakagain kilo na nikadischargiwa.
Naam. Wewe unaweza kusema manufaa ya huduma hii ni gani?
Sasa kuna manufaa mingi ya hii huduma because mi vile nilijifungua hata nilikuwa nauliza hawa watoto wadogo wanaweza survive aje.
Mm. Mm.
Sasa vile huyo daktari alikuja akanieleza, nikaanza kuwabeba. Sasa wakikuja kupima watoto wanaongeza, wakikuja kupima watoto wanaongeza.
Mm. Mm. Mm.
Ndio nilikaa hiyo 3 weeks watoto wote wakaongeza na nikadischargiwa.
Mm. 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 Mm.
Sasa nikachaguliwa as a champion mother of Kangaroo Mother Care.
Na unapowaeleza kule nje kuhusu huduma hii wanasemaje? Kwamba unajua sasa sisi kama Waafrika kila mtu anataka awe kazini, una vibarua vibarua, unataka kusafisha nyumba, unataka kazi nyingi. Wanasemaje unapowaambia kwamba umweke mtoto kifuani na akae hapo bila kumweka chini?
Sasa hii inakuwa ya kujitoa.
Mm.
Sasa unapozaa mtoto unaona ni mdogo, hii inahitaji ile kujitolea.
Mm. Mm.
Cause kama unataka mtoto akue haraka, lazima ufuatilie hiyo sheria ya kubeba mtoto kangaroo.
Mm.
Sasa kama na si we peke yako, unaweza kuwa na your husband, your mother, sister, wenye wako willing kumbeba ni sawa, wanaweza kukusaidia.
Mm.
Bora huyo mtu akuwe msafi na hawa hana ugonjwa ya ngozi.
Mm. Mm.
Anaweza akakusaidia.
Na sasa hivi wako na umri gani?
Sasa hii wako 11 months.
Na hawajawahi kupata tatizo lolote tangu kuzaliwa?
Hawajai hata homa hawajaipata.
Naam. Kwa hivyo daktari ametaja kitu pale akasema mradi tu uwe msafi na usiwe na ugonjwa wa ngozi. Mambo wakati mama anapata matatizo kama hayo, ushauri ni upi?
Ushauri ni kwamba atibiwe haraka so that anaweza endelea na hiyo kuweka watoto wake, lakini vile tuna emphasize, hata kama inaitwa kangaroo mother care, it doesn't have to be lazima ni mother care.
Mm. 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 Mm.
Atakuelezea vile walisaidiana na baba ya watoto wakati anapumzika ama wakati ako na shughuli ingine, na yeye ana take over.
Wanaume pia wanaweza kufanya hivyo. Wako walikubali?
Mwanaume kwanza wangu alikubali. Hata vile alikuja hospitali akaelezewa.
Naam. Mm.
Alikubali, hata alikuwa anauliza tutatoka huko lini ndo aenda ambebe. Sasa akitoka kazi alikuwa anawachukua anawabeba na mimi napumzika.
Eh. Na wewe unapumzika. Unajua wengi wanasema ai mwanaume, lakini inaleta ile nafasi ya kubond, sio? Kama wazazi mna bond na watoto, na ni kitu ambacho kinafanyika Kenya. Unajua watu wengi tunaona kwenye runinga au tunasoma mitandaoni. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinafanyika na ni kitu ambacho kina manufaa yake.
Stella is evidence.
Amekuja na twins na wanaonekana wako na afya nzuri sana. Faith
Na Meshak.
na tunawatakia kila la heri katika maisha yao.
Amen.
Vile ambavyo hawajakuwa wagonjwa wasiwahi kuwa wagonjwa, sio? Tunashukuru sana kwa muda wenu. Shukrani sana kwa kutuelimisha kuhusu mbinu hii ya kuwatunza watoto mahala ambapo labda hatuna mashine au mahala ambapo hazitumiki au hazileti faida au wakati ambapo tunataka tu watoto wawe na afya nzuri, sio?
Ama hata kama ziko, Hii ni better.
Naam, shukran sana daktari na shukran sana mama watoto kwa kutuelimisha kuhusu mbinu hii ya Kangaroo Mother Care. Kwa wale ambao mnatazama mmejifunza. Kwa hivyo ukipata mtoto ambaye amekuja mapema usio na wasiwasi, sio? Unajua wakati mwingine vile ambavyo umetueleza mtoto akizaliwa akiwa mdogo sana watu wanaogopa watawapeleka wapi. Kwa hivyo haimaanishi kwamba kuna athari zozote watapata, sio?
Hakuna.
Naam. Asante sana kwa kuwaleta watoto. Si wewe peke yako, kuna wengine lakini mmewawakilisha, sio? Asante sana pia mtazamaji kwa kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Tutakuwa tukikuletea mengi zaidi katika taarifa zetu hapo kesho, Mungu akitujalia. Nampisha Mary Kilobi kwa taarifa za KTN leo. Siku mwema.